Chama cha Mapinduzi CCM kimesema zoezi la kuwaondoa wasaliti kwenye chama kwa sasa linakwenda kwenye mashina na matawi kwa lengo la kurejesha chama chenye wanachama hai na waaminifu. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa, Alhaji Abdallah Bulembo, alipokuwa akizungumza na wanachama wa CCM katika wilaya ya Ilala katika ziara yake katika jiji la Dar es Salaam. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Godfrey Mbuya.
Taifa Alhaji Abdallah Bulembo anafanya ziara siku tatu katika jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kutembelea wanachama, kukagua uhai wa chama pamoja na kutatua kero mbalimbali za wanachama. Siku ya kwanza ya ziara hiyo ni katika wilaya Ilala. Neno usaliti likatawala mkutano, ambapo wanachama wakatoa madukuduku yao, hasa wakitaka wasaliti wawajibishwe ili kuleta ufanisi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Naomba ieleweke kwamba ndani ya CCM kama mnavyosema mtashuka matawini, tunaomba mngeshuka mapema kwa sababu mambo yanaharibika kule mapema. Sisi tulioko kule tunapata tatizo sana.
Kwa nini hawa hawa waliosaliti ndio mmewaacha kuwa wakurugenzi wa chaguzi zinazoendelea? Mnatarajia kuvuna nini katika chama chetu?
Kama kweli tunataka kukirekebisha Chama cha Mapinduzi, kwanza tuanze kucheza na wasaliti kama ulivyozungumza, kwa sababu wasaliti bado wapo na wanaendelea kujipanga na wanagombea.
Ndipo mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa Alhaji Abdallah Bulembo akaeleza msimamo wa Chama cha Mapinduzi juu ya wanachama waliokihujumu chama hicho.
Hizo kwa nini tumepoteza madiwani ni usaliti tulioutengeneza ndani ya chama chetu. Kuwa CCM ni imani. Uongo kweli? Kuwa Muislamu ni imani, kuwa Mkristo ni imani. Sasa unapoona wewe imani yako ina utata, sisi Waislamu tunasema unakuwa murtad. Ukitaka kurtad wewe nenda, si ndio maana? Watakaokuwa na imani watabaki ndani ya imani yao. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tunayo shida. Na niliseme moja kwa moja hapa na kote nitakapokwenda nitalisema kabla ya agenda yangu kubwa ya uchaguzi. Dar es Salaam hatujamaliza, naomba tuelewane vizuri. Dar es Salaam hatujamaliza kuwahakiki waliokuwa wasaliti, bado tutakuja mpaka kwenye matawi.
Aidha, Alhaji Bulembo akafafanua wanachama wenye sifa za kugombea nafasi mbalimbali katika chaguzi zinazoendelea.
Mwanachama ambaye anaomba nafasi ya uongozi ambayo ni kazi ya muda wote full time, hataruhusiwa kushika nafasi ya aina hiyo hiyo zaidi ya moja katika chama, isipokuwa kama kamati kuu imeamua vinginevyo.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.